Wallahi, kudhulumiwa kunauma, tena kunauma kweli kweli. Wale ambao kwamba ni madhalim, ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatu yawm alqiyama. Wale ambao ndio maisha yao wamejiwekea katika masala ya kudhulumu, wallahi nawahusieni mcheni Allah na muogopeni Allah katika swala la dhulma. Haijalishi wewe ni dalali, haijalishi wewe ni mfuatiliaji, wewe ni mwandikishaji, wewe ni mwenyekiti, wewe ni mtu fulani, epuka dhulma. Na ukishaona kwenye kazi yako kumeingia watu wa dhulma, jiepushe, kaa mbali. Dhulma itakuja kuangamiza siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawauliza masahaba, mwamjua mtu ambaye kwamba ni mwenye kufilisika? Mwamjua mtu aliyefilisika? Masahaba wanashangaa shangaa, wanamjibu majibu tofauti tofauti. Wengine wasema aliyefilisika ni yule labda mathalan aliyekusanya nyanya zake ajeuza zote zimekuja zimeorojeka. Aliyefilisika mtu fulani, aliyefilisika aliyekuwa samaki kwa ajili ya kuja kuuza, wote wameharibika. Aliyefilisika mtu aliyekuwa na migari ikashuka chini uchumi wake, huyu ndo kafilisika. Mtume asema la, aliyefilisika ni yule ambaye kwamba yati yauma alqiyama, atakuja siku ya Kiyama amemdhulumu huyu, amemtukana huyu, fakad shatama hadha wa akala mala hadha, amekula mali ya huyu bila misingi maalum. Huyu ndio kadhulumiwa, huyu ndio kafilisika. Bimaana atafilisiwa matendo yake aliyoyafanya. Sasa jiangalie wewe, kila siku maskini ya Mungu, swala tano, asubuhi umo, dhuhuri umo, alasri umo, magharibi umo, isha umo, alafu leo hajatokea mtu from nowhere siku ya Kiyama achukua madhawabu yako kweli? Tujiepushe na dhulma, ndugu zangu Waislamu. Kila mmoja aijua nafsi yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeanza kutanguliza kwamba dhulma ni kitu ambacho kinauma, kila mmoja anajua. Kama wewe upendi kudhulumiwa, kwa nini wadhulumu wenzio? Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anawasifu wale watu sasa ambao watastahimili na dhulma. Mtu aliyedhulumiwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema akasubiri, Allah anamzidishia. Madha yakulu Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu anasema nini? Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Al-Imran aya ya 134, Allah anasema alladhina yunfikuna fi sarrai wad-dharrai walkadhimina al-ghayz wal'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah anatoa sifa za watu ambao ni wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa sifa za watu wacha Mungu. Aya ya 133, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja wacha Mungu, amewataja wacha Mungu. Allah hapa anawabainisha ni wapi wale wacha Mungu. Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, ni wale ambao wanatoa sadaka zao katika hali ya kujitanafasi, hali ya wakiwa na furaha, hali yakiwa uchumi wao unaenda vizuri, wanatoa sadaka. Wadharra, na watu ambao kwamba wanatoa sadaka kwenye uchumi wao ukishuka, biashara zao haziendi vizuri, wanatoa sadaka. Walkadhimina alghaidh, na watu ambao kwamba wanazizuia hasira zao, wanazikontrol hasira zao. Allah anawasifu watu hawa wanaozuia hasira zao. Wangapi leo wamedhulumiwa, kaibiwa kitu chake, hapo hapo hasira zilivyompanda kamtafuta mganga, amtafuta mganga amwambie nivimbishie fulani tumbo lake. Yeye kwanza kapata hasara, kaibiwa, alafu enda pata hasara nyingine kuingia katika ushirikina. Aya, ushamvimbisha tumbo ikavimba, yeye alafu azae, afanyeje? Lipasuke, itokee nini? Kama umedhulumiwa, Mtume asema itaku dawatul madhlum, ogopeni dua za mwenye kudhulumiwa. Wewe washindwa nini kunyanyua mikono ukaomba mwenyewe? Kwa nini utafute tena huku nenda huku nenda huku? Alhamdulillah, huyu kaja kwa ustadhi, ustadhi ampa maneno mazuri, na akikutana na hao maustadhi mashehe shehe shehe pangechimbika.
Mungu, ya Rabbi anta shahid, Mwenyezi Mungu wewe ni shahidi ya juu hichi nilichotendewa. Ya Rabbi, mimi nakuachia wewe, wallahu wa rasuluhu. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Mtume Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza, fanyeni kufanya matendo mazuri, kufanya kuomba dua. Allah subhanahu wa ta'ala anakuona, anakusikia. Allah amwache aliyedhalimu katika dunia akarelax, wala Allah amwache aliyedhulumiwa akateseka, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa na subra na ukisubiri, ukinyanyua mikono yako, zadahu Allahu baraka, Mwenyezi Mungu anakuzidishia baraka.